A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuhusiana na swali ambalo lilokuwa lipo na lilokuja, je, mtu aliyemwacha mke wake kwa sababu alimfumania akifanya zinaa, yule mwanamke atakaa eda? Hilo ni swali ambalo lilikuwa limekuja, na kabla kulitolea jawabu swali hilo, maulamaa wanasema fa in kanat almar'a, itakapokuwa mwanamke waqa'at fi fahishati zina, ameingia katika uovu wa zinaa, waliyadhu billah, tunataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala sisi wanaume, na vile vile kuwatakia ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wake zetu, mama zetu, dada zetu na ndugu zetu wa kiume. Sasa ikiwa mwanamke ameingia katika uovu wa zinaa, faqad irtakabat ithman adhima, basi mtu huyo atakuwa amezipanda na atakuwa amechuma na atakuwa amezifanya dhambi zilizokuwa kubwa. Fala raib, kwa hiyo hakuna shaka yoyote fi kauni zina min afhashi dhunub, kwamba kuwa zina ni katika madhambi ambayo yalikuwa ni machafu sana, madhambi ambayo yalikuwa ni mabaya sana, wa min akbaril kabair, na vile vile ni katika madhambi ambayo yalikuwa makubwa, allati, madhambi ambayo tajlibu ghadhab Allahi, yanaitia na kuvutia mtu kuzipata ghadhabu za Allah, kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala siyama khaswa khaswa idha waqa min muhsin, itakapotokezea jambo hilo la kuzini kwa mtu ambaye alikuwa ni muhsin. Muhsin ni yule ambaye alikuwa, ikiwa mwanamme almutazawij, yule ambaye alikusha kuoa, na ikiwa ni mwanamke almutazawija, yule ambaye alikusha kuolewa. Wakad kana yajuzu lizawjiha, na kwa hakika imekuwa inajuzu kwa mume wake an yudhayiqa alaiha, baada ya kusha kumfumania huyo mke wake, akimwona hasa anafanya uovu wa zinaa, basi inajuzu kwa mwanamme an yudhayiqa alaiha, kumpa dhiki huyo mke wake na kumweka katika hali ambayo ilikuwa ya shida ya dhiki, wayamtania min talaqiha, na kujizuilia kutokana na kumwacha kwake, hata tusqita lahu maharaha au ba'daha, mpaka mwanamke huyo adondoshe kwa ajili ya mwanamme yale mahari yake au baadhi yake. Ama idha kana talaqaha, ama itakapokuwa mwanamme amemuacha huyo mke wake min ghairi shartin, pasi na sharti yoyote, amemkuta mke wake amemfumania akifanya zinaa, hasira zikamjia na akawa kwamba yeye akaona kwamba ni jambo ambalo lilikuwa baya, ni jambo ambalo ni kweli, ni jambo ambalo lilikuwa baya, lakini kwamba moja kwa moja akachukua hatua za kumwacha yule mke wake, falaha huququn mutallaqa. Anasema amma idha kana talaqaha, ama itakapokuwa yani huyo mwanamme amemuacha huyo mke wake min ghairi shartin, pasi na sharti yoyote ile, kwamba labda akamwambia nipe mahari yangu mimi, kama unataka nikuache nipe mahari yangu, basi falaha huququl mutallaqa, basi huyo ana haki ambazo zilokuwa za mwanamke ambaye alikuwa ameachwa, kwa maana atakaa eda na haki zile ambazo za matumizi atapewa matumizi na atapewa yale matumizi ambayo yalikuwa ya ndani ya nyumba, na atakaa ndani ya nyumba ya yule yule mume wake mpaka itakapomalizika eda yake. Wa idha kana talaqu raj'iyya, na itakapokuwa talaka ni ya kurejea, falaha sukuna, basi mwanamke atakuwa na fursa na atakuwa na haki ya kukaa ndani ya nyumba muddatul idda, ule muda wa eda. Ama idha kana talaqu baina, ama itakapokuwa talaka ni baina, kwa mfano labda yani mwanamme amemuoa mke wake lakini hajamgusa wala hajamkurubia, akamwacha, yule mwanamke ana haki ya kutokukaa ndani ya nyumba na mwanamke anaruhusika kutoka, na endapo kwamba huyu mwanamme atamrejea, basi atamrejea, atamuoa kwa ndoa iliyokuwa mpya. Au inqadhat, hiyo ndio inaitwa talaqul baina. Au inqadhat iddatuha, au ikamalizika ile ida yake, min talaqi raj'i, kutokana na ile talaqa raj'i, fala haqqu laha, basi hakuna haki kwa huyo mwanamke fi sukna, kukaa katika hiyo nyumba ya mume wake, wala kukaa yani kubakia katika nyumba hiyo, wala nafaka, wala vile vile kupata matumizi kupitia mume wake, kwa sababu tayari muda wake umekwisha kumalizika wa ile eda yake kukaa ndani ya ile nyumba. Wa shiqqatu zawji lahu, na zile huduma na ule upande wa mume, kwa maana zile huduma zake mume ambazo alizokuwa akifanyiwa na yule mke wake, baada ya kusha kumwacha na tayari muda wake wa eda Zika laisa lilmar'ati fiha haqqun, hakuna kwa mwanamke haki yoyote kutekeleza mambo hayo. Ilikuwa inamstahikia na ilikuwa inamwajibikia pale ambapo alipokuwa mume wake. Wa amma mahruha, ama mahari yake, la yasqutu bimujarradi zina, hayadondoki mahari hayo kwa ule upeo wa zinaa, kwamba umemkuta mtu amemkuta mke wake amefanya zinaa, kwa hiyo yale mahari akasema kwamba nipe mahari yangu, ikawa kwamba mahari imedondoka, au kwamba mlioana kwa madeni kwa kusema kwamba utakuja kumlipa, baada ya kumkuta na jambo hilo akasema mimi sikupi tena mahari yako. La, fala yasqutu bimujarradi zina, mahari yadondoki kwa ule upeo wa mtu wa yule mwanamke kufanya zinaa. Ni katika ovu ambalo kwa kubwa, lakini hayadondoki katika hali hiyo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, walihadha, na kwa ajili hii, jaza lirrajuli, imejuzu kwa mwanamme, idha atat imraatuhu, pale atakapokuja yule mke wake, bifahishatin mubayyana, kwa ovu ambalo lilikuwa liko wazi wazi, an yu'dhilaha, inajuzu kwake yeye mwanamme kumpa shida, kumpa dhiki yule mke wake, kadhalika kumweka katika kifungo, litaftadia nafsaha minhu, lengo na madhumuni ya kumpa shida, lengo na madhumuni ya kumpa dhiki na kumweka katika kifungo na kumpa hali hii na hii katika hali kwa ngumu, litaftadia nafsaha minhu, ili yule mwanamke aikomboe nafsi yake kutokana na huyo mume wake. Wa huwa nasu al-Imam Ahmad ibn Hanbal, nayo ni maelezo au ndio dalili alikwenda nayo al-Imam Ahmad ibn Hanbal wa ghairihi, na wengineo. Liannaha bizinaha, kwa sababu kwa ile zina yake huyo mwanamke alikuwa ameifanya, talabat al-ikhtilaa minhu, atataka kujingoa kutoka kwa huyo mwanamme, wataaradhati, na atajiingiza liifsadi nikahi, katika ile sehemu ya kuifisidi ile ndoa yake, ya kuitengua ile ndoa yake na kuifisidi ile ndoa yake, ili yeye awe huru aondokane na ile dhiki ambayo mume alokuwa anampa. Fa innahu la yumkinuhu almaqam ma'aha hatta tatuba, kwa sababu katika sehemu kama hii hayumkiniki kwa mwanamme kukaa naye na kuishi naye katika sehemu kama hiyo mpaka mwanamke huyo atubie. Wala yasqutu almahru bimujarradi zinaha, lakini vile vile ifahamike kwamba mahari hayadondoki kwa ule upeo wa zinaa, kwamba kwa mtu kwamba mwanamke amefanya zinaa ikawa kwamba mahari yamedondoka. Kwa mfano mwanamume akasema nipe mahari yangu kwa sababu umefanya uovu wa zinaa, au kwamba mwanamume alikuwa anadaiwa sehemu ya mahari akasema madhali nimekuona umefanya uovu wa zinaa, hundai tena mahari. Hilo ni jambo ambalo lilokuwa si la sawa, na mahari hayadondoki katika sampuli hiyo. Lakini vile vile ikiwa kwamba huyu mwanamke atataka aachwe, kwa hiyo mwanamume akasema kwamba pewe mahari yake, inajuzu kwa mwanamume kupewa mahari yake, na akenda kwa kadhi mwanamke akaifisidi ile ndoa, kadhi akaiharibu ile ndoa, akaitengua ile ndoa, mwanamke hatokaa eda hapo, na kila mmoja atachukua usawa wake. Lakini ikiwa kwamba mwanamme amemwacha mke wake kwa sababu amemfumania akifanya uovu wa zinaa, je, swali atakaa eda? Naam, atakaa eda, atakuwa na haki za yule mwanamke ambaye alikuwa ameachwa. Wallahu a'lam, wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.